Mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa zetu kutoka hapa TEFA TV. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo TEFA TV tuna habari ya tanzia, msiba, majonzi, masikitiko, huzuni. Ni kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu wa baraza la wadhamini wa chama cha soka mkoa wa Temeke TEFA, marehemu Ally Hamisi Luambo, aliyefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wakati akipatiwa matibabu na kisha kuzikwa katika makaburi ya Magore. Pengine unaweza ukajiuliza marehemu Ally Luambo ni nani? Ngoja nikuambie. Marehemu Ally Luambo, mbali na kuwa katibu wa baraza la wadhamini wa chama cha soka mkoa wa Temeke TEFA, amekuwa mdau mkubwa wa michezo, hasa mpira wa miguu, na mtu aliyesimama imara katika kuhakikisha soka la Temeke linapiga hatua kubwa zaidi.
Alicheza katika miaka ya nyuma kwenye timu ya Tiger ya Mtoni miaka ya 80. Pia alichezea timu moja ya Young Spurs, kwa sababu mimi Wandengereko watani wangu, hii timu ilikuwa ya Wandengereko watupu wa Tandika. Alicheza katika kipindi hicho na baadaye akafundisha timu ya Jamaica ya Tandika Azimio, lakini pia akawa kiongozi Yombo United. Lakini mpaka umauti unamkuta alikuwa ni katibu katika baraza la wadhamini wa chama chetu cha mpira wa miguu manispaa ya Temeke TEFA.
TEFA TV imeshiriki maziko ya nguli huyu wa michezo nchini, maziko yakihudhuriwa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya tendaji ya chama cha soka Temeke TEFA, wadau mbalimbali, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Temeke TEFA, Peter Mhinzi, amezungumzia namna alivyomfahamu marehemu.
Ni msiba mkubwa, ni mtu aliyeipigania sana TEFA, TEFA iliyopo hapa na mabadiliko mengi yaliyopo ndani ya TEFA. Ni mtu alikuwa mkweli, muwazi na hakuwa mtu wa makundi. Tunafurahi kwamba tumebahatika kuwepo katika msiba wake.
Bakiri Makele ni mdau wa soka.
Kwa kifupi, mzee Luambo ametuachia pengo kubwa sana sisi baraza la wadhamini, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtendaji mkuu wa baraza hili la wadhamini. Kila jambo alikuwa amesimama mbele kama mtendaji, na sio wengine tulikuwa kazi yetu kumpa maelekezo na yeye kutupa taarifa, aidha tukimwambia fuatilie jambo inakuwa haraka iwezekanavyo. Lakini kubwa, kiongozi huyu marehemu ninavyomfahamu mimi, kwanza alikuwa mwenyekiti mwenzangu wa serikali huku Buza, lakini pia amekuwa askari, lakini amekuwa kocha, lakini alikuwa msemaji wa kila jambo linalohusu chama cha mpira manispaa Temeke. Kwa historia mpaka TEFA tulikofika ni yeye, mchango wake ni mkubwa sana.
Henry Wanjala ni mwenyekiti wa klabu ya Gimbi ya Kurasini ambaye pia ni mwanachama wa TEFA.
Leo hii tuko hapa tumekuja kumsindikiza mzee wetu Mzee Ally Luambo aliyetangulia mbele za haki. Tuna huzuni kubwa sana, na ninazungumza haya kwa niaba ya vilabu vyote vya mpira katika chama chetu cha mpira katika ngazi ya mkoa wa Kitemeke. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe malipo yanayostahili kwa yale aliyoyatenda duniani na yale tuyachukue yale mazuri aliyotuachia kama sisi vijana wake. Mwenyezi Mungu ampe furaha ya milele huko alipo.
Abdalla Muhamedi ni msemaji wa familia.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa TEFA kwa kuwa na sisi pamoja kipindi chote tangu tunamuuguza mzee wetu. Tulikuwa bega kwa bega kwa misaada yote ikiwemo ushauri na misaada ya kifedha ilipohitajika mpaka mauti ulipomkuta. Lakini pamoja na hayo tumekuwa pamoja katika kipindi chote cha msiba mpaka leo tulipofanikisha kumstiri mzee wetu, na hatuna zaidi, tunawaombea kwa Mungu awaongezee pale mlipopunguza, Aendelee kuwapa moyo wa kushirikiana, kupendana na kuthaminiana katika matatizo kama ilivyotokea kwa mzee Ally Luambo. Tunashukuru sana.
Kwa heri mdau wa mpira, kwa heri Hamisi Luambo.